Mtazamaji, mfuatiliaji, siku ya leo tunaenda kutengeneza tiles cleaner. Hii ni dawa maalum kwa ajili ya kung'arisha masinki pamoja na tiles. Kwa hiyo twende pamoja, subscribe, like, share kama unapenda kujifunza ujasiriamali. Yes, hatua ya kwanza lazima uchukue tahadhari kwa ajili ya kuvaa vifaa kinga. Lazima uvae gloves, uvae maski kwa ajili ya usalama wa afya yako. Hatua ya kwanza utapima maji kulingana na kiasi ambacho unataka kutengeneza dawa yako. Baada ya kupima maji utaanza kuyatengeneza motion. Baada ya kuyatengeneza motion kama hivyo, utamimina sabuni ya maji. Hii ni formula rahisi zaidi ya kutengeneza dawa za masinki au dawa za kung'arisha matiles kama ya majina. Na dawa hii ni fursa, inaweza kukuingizia kipato kikubwa sana kwa sababu huwezi kuuza dawa hii bei ya chini kabisa ni shilingi 5,000. So unaweza kuuza 5,000, 8,000 mpaka shilingi 10,000. Baada ya kumimina ile sabuni plain, isiwe na perfume wala ile sabuni isiwe na rangi, unamimina kwenye kile chombo cha kukorogea, zeni unaanza kukoroga. Hapo kuna sabuni pamoja na maji. Ukihitaji vipimo, kitabu hicho hapo, Miliki Kiwanda Chako, nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Miongoni mwa hizo bidhaa pia kuna tiles cleaner, kuna multipurpose, hand wash, shampoo, hair conditioner, lotion, mafuta ya mgando na bidhaa zingine kadha wa kadha. So ikiwa kama utahitaji bidhaa hiyo, basi utanitafuta. Hapo ninaweka perfume, msikilizaji na mtazamaji, nimeweka perfume, napendelea lavender zaidi katika tiles cleaner, ni perfume ambayo ni nzuri, naongeza kiasi ili kwamba iweze kunukia. Kwa hiyo ukihitaji kitabu utanitafuta kwenye hizo namba zinaishia na 71 kwenye display mkono wako kulia chini hapo zinaonekana Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kijasiriamali kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo kama unapenda, subscribe, like, share, unaweza ukanitumia maoni yako pia, itakuwa bora zaidi. Baada ya kuchanganya ule mkorogo, unaweka hydrochloric acid. Ni kali sana kama unavyoonekana hapo, kuna moshi kabisa, unaona unatoka moshi mkali, lakini ukiangalia ni ya baridi. So fikiria kitu ambacho kinaweza kikaondoa kwenye kutu, kwenye masinki, kwenye matiles. Kwa hiyo lazima kinakuwa strong. So vizuri, muhimu zaidi uvae vifaa kinga. Kwa kama unapenda kujifunza, nikukaribishe, nikualike. Hii ni fursa, ni ajira, na baada ya hapo utazipaki bidhaa zako zikiwa katika muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kuweka hydrochloric acid, jina lingine inaitwa HCl kifupi. So unaweza ukafika dukani ukamwambia tunaomba HCl, lakini vipimo utajuaje? Vipimo ni muhimu ukachukua hicho kitabu au ukaingia kwenye madarasa yangu ukafuata utaratibu zeni ukajifunza na ukawa mjasiriamali ukajiajiri. Karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu ni kukusogezea wewe makala mbalimbali za kijasiriamali ili na wewe uweze kujikwamua kwa upande wa kipato kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo mimi nikukaribisha sana. Kwa hiyo hapo kilichobakia kwenye hiyo bidhaa yetu ni kuapply rangi. Rangi utaweka rangi unaipenda wewe au wateja wako wanaoipenda. Mfano hapo mimi naweza nika-apply rangi nyekundu na bidhaa yangu ikaonekana katika muonekano mzuri. So asante sana.